Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga na mzungumzia bwana Cedric Kaze amenukuliwa na anasema kwamba nimewaambia viungo wangu wote ni ikiwa ni pamoja na Faridi Musa, lakini pia yuko Carlos Fernandez Carlinhos kwamba wanatakiwa wabadilishe mbinu, wasitegemee mipira ya kutoka pembeni, bali wanatakiwa wawe watulivu na mbinu nyingine ambazo nimewapa, siwezi tu kuziweka wazi. Ndiyo kauli ya Cedric Kaze na mengine mengi ambayo niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha ni kwa nini Kaze ameamua kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo na baadhi ya kauli ambazo amekuwa akizizungumza pia kwamba yeye hamtegemei mchezaji mmoja, lakini pia wachezaji wote anawapa nafasi. Yule ambaye atafanya vizuri tu ndiye ambaye atahakikisha kwamba huyo atakuwa akitumika kwenye michezo mbalimbali. Sasa hii ya kusema kwamba wabadilishe mbinu na lenyewe ni jambo hili kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Voice Kitaa TV ni kwambeni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya Tanzania. Kama bado huja subscribe basi unapitwa na taarifa nyingi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo uhondo wa taarifa hizi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe, na bahati nzuri kwamba ni kitendo cha mara moja tu, ukimaliza basi sasa hakuna tena sababu ya kusema kwamba nitakosa taarifa kupitia Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Unaweza kutufuata huko au nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Ni mwendo wa matokeo tu ndio kitu pekee ambacho naweza kusema kwamba Yanga wanakihitaji zaidi kwa msimu huu kuliko kitu kingine chochote kile, kwa sababu ndicho kitu ambacho walikikosa misimu kadhaa, lakini kwa wao kukosa matokeo ya ushindi walifanya kushindwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa misimu mitatu mfululizo ambayo imepita, huku watani wao wa jadi Simba wakifanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo kwa misimu yote, ambapo Yanga walishindwa kuweza kufanya hivyo. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ametoa angalizo kwa wachezaji wake hasa katika eneo la kiungo, kwa maana kwenye klabu ya soka ya Yanga. Na Kaze anasema kuwa viungo wake kwa sasa wameshikilia ushindi kwenye michezo yake na kila anapoingia uwanjani, ikiwa ni pamoja na michezo ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa. Cedric anasema kuwa wachezaji wake wengi kwa sasa wamekuwa bora na jambo hili linamfanya yeye kuweza kuongeza hali ya kujiamini zaidi, na anaamini kuwa watampa matokeo mazuri ndani ya uwanja kwenye mechi ambazo Yanga watakuwa wanacheza. Kwenye orodha wale ambao wametajwa ni pamoja na Faridi Musa, miongoni mwa mchezaji kutokea katika kikosi cha Yanga ambaye ana pasi mbili za mabao, pamoja na Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, na yeye pia akiwa amechangia mabao mawili kupatikana kwa maana ya pasi mbili pia za mabao katika mabao 12 ambayo Yanga wamekwisha kuyafunga. Lakini kwa kile ambacho amenukuliwa nacho bwana Cedric Kaze anasema hivi, namnukuu, ni mbinu kwenye kila mchezo, lakini la muhimu ni kusaka alama tatu na kupata mabao mengi zaidi, ila tumekuwa tukishindwa kufanya hivyo kwa kuwa wachezaji wangu wengi mbinu yao ni moja ya kuweza kutokea pembeni. Tumekuwa tukishindwa kufanya hivyo kwa sababu wachezaji wangu wengi mbinu yao ni moja ya kucheza mpira wa kutokea pembeni. Nimewaambia viungo wangu wote ikiwa ni pamoja na Faridi Musa, Carlos Fernandez Carlinhos kwamba wanatakiwa wabadilishe mbinu na wasitegemee mipira ya kutoka pembeni, bali wanatakiwa wawe watulivu na mbinu nyingine ambazo nimewapa, japo siwezi kuziweka wazi. Kaze vipi na ile mbinu ya mipira iliyokufa, je, wasitegemee?
ama wasitarajie sana kwamba wanatakiwa sasa wapambane au likoje. Lakini mwisho wa kumnukuu hapo Cedric Kaze akisisitiza zaidi kwamba wachezaji wake wanatakiwa kuweza kubadilika hasa kimbinu ili kuweza kuvuna alama tatu katika kila mchezo ambao watakuwa wakiucheza. Yaani wakipoteza maana ni kwamba mbinu zimeshindikana na wapinzani wanakuwa wameshakwisha kuweza kuisoma mbinu ya upande wa pili. Maana ni kwamba kama kocha wachezaji wake wanaingia kila mchezo na mbinu zile zile, kuna timu nyingine wanaweza kukutana nayo wakawa wamesoma mbinu zao zote, na ndio hicho sasa kinachokuja kuzungumzwa wakati mwingine kwamba mchezaji fulani hakuwa katika kiwango chake, amecheza chini ya kiwango na lawama nyingi ambazo zinaweza kuweza kujitokeza. Lakini wakati mwingine inawezekana ni mbinu na watu kuweza kumsoma mchezaji. Mfano mtu kama Carlinhos, kuna baadhi ya timu wakikutana nazo anaweza kushindwa kuperform kwa maana kufanya vizuri katika mchezo. Lakini pia mtu kama Faridi Musa, Tuisila Kisinda, kuna baadhi ya mabeki wakikutana na mtu kama yule wanaweza kumfanya akashindwa kabisa kuweza kutembea. Kwa hiyo wakati mwingine mbinu inaposhindikana, pengine kushambulia kutoka pembeni, kocha analazimika sasa kuambia jamani, tushambulie kutoka katikati ama tushambulie mashambulizi kuanzia nyuma, tuanze kwenye goli letu mpaka kwenye goli lao. Kwa hiyo kuna mbinu tofauti tofauti, japo yeye hawezi kuziweka wazi bwana Cedric Kaze. Na Kaze anatajwa kwamba ni miongoni mwa makocha bora zaidi ukija kwenye swala la mbinu, na amekuwa na akili ya haraka sana kuweza kusoma mchezo na kuweza kubadilisha mbinu wakati mwingine pale ambapo mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo tarajie pia wachezaji watafanyia kazi ama baadhi ya wale ambao wanapata nafasi katika kikosi cha kwanza wanaweza kuleta mabadiliko baada ya msisitizo wa bwana Cedric Kaze kuhusiana na nyota wake, na lengo ni moja tu, kuweza kupata matokeo ya ushindi. Nitoe sasa big up kwenda kwa Raymond Beka Bigwa, Raymond Beka Seka, Raymond Seka Bigwa anasema Yanga chezeni mpira, kesi ni upuuzi, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up kwa Mwanajimba, namzungumzia Zarona Mwanajimba, anasema TFF ni hatari sana ise, utafikiri sio binadamu, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Doth Dedith Kulwa anasema mbona TFF hawazungumzii madai yanayohusu kesi ya Morrison? Wanabishana angali Simba waliongea tu swala la kuongeza wachezaji wa kimataifa bila barua. TFF akajibu ruksa bila hata kikao, wakati wanajua Tanzania wachezaji wa kigeni mwisho 10, lakini kiongozi wa TFF tayari kashatoa jibu hili. Ndivyo ambavyo ameandika Deus Derith Kulwa. Nitafuatilia hili japo nilisikia pia kwamba Simba wamekuwa wakijaribu kuweza kufanya utaratibu kwenye kile ambacho alikizungumza Mo Dewji. Nilimsikia kwamba kama wanaweza kupata nafasi ya kuongeza nyota wa kimataifa. Sasa Deus hapa ndo anasema kwamba TFF eti Simba bila hata barua wamekubali ombi lao. Big up pia kwa Robert Mola na wengine wengi ambao tunaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.